TV3. TV3. Game on.
Filimbi ya mwamuzi Jandala kutoka Kongo imepulizwa, ishara ya kwanza mchezo wa robo fainali kombe la mataifa ya Afrika katika dimba hili la Stade Charles Konan Banny, Ivory Coast, mchezo wa robo fainali.
Mechi nzuri, mechi ambayo inakutanisha mataifa mawili mazuri ambayo yanaenda kuandika pia historia kwenye michuano hii ya AFCON. South Africa wakiwa wamefika hatua ya robo finali, lakini pia Cape Verde pia wakienda kuitafuta hatua ya nusu finali, lakini pia wakati huo pia South Africa wanaitafuta hatua ya nusu finali, na huu ndio mchezo wa mwisho wa kutafuta timu moja ambayo itaenda moja kwa moja kwenda hatua ya nusu finali ambayo itaenda kuungana na Ivory Coast, Congo pamoja na Nigeria ambao tayari wameshafuzu. Tunataka kupata mtu mmoja tu, either South Africa ama Cape Verde.
Babusta naye akiinuka kutizama mambo yanakwenda vipi mpaka sasa. Ryan Mendes upata tena mpira, Evidence Makgopa utupa tena juu, Thapelo Morena Mtengwa, Teboho Mokoena. Huyu mwanaume ni wa shoka, lakini Vozinha ameiona hiyo mapema kabisa. Teboho Mokoena alikwenda kuiunganisha kama ilivyo. Shooting accuracy yake ni nzuri na striking yake ni nzuri pia.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo alipata Teboho Mokoena, kamtazama goalkeeper aliposimama akakunjua msuli wake, lakini shuti lake likaenda kuishia kwenye miguu, kwenye mikono ya Vozinha, miongoni mwa magolikipa ambao wamekuwa na wakati mzuri pia kwenye michuano hii ya AFCON akiongoza kikosi cha timu ya taifa ya Cape Verde.
Mepi Logan Costa cheza tena nyuma na Roberto Lopez, Vozinha, Logan Costa tena amecheza mpira mrefu sana mbele, mkuta Khuliso Mudau, lakini ameugonga na umekwenda nje.
Bado mambo yanaonekana ni magumu kwa timu zote mbili. Angalia nafasi hiyo ambayo alitengeneza Khuliso Mudau, lakini kaenda kwa Teboho Mokoena, alicheza mpira na hakuweza kwenda golini, kuanzia nje. Umiliki wa mpira ni asilimia 65 kwa Cape Verde, lakini 34 upande wa timu ya taifa ya South Africa. Bafana Bafana,
Mfarika kuingia kwenye eneo zuri, imezungusha ile, lakini moja kwa moja imekwenda nje. Kuna kujaribu kucheza Kevin Lenin, lakini wakati anazungusha mpira ule kwa mguu wake kutengeneza mali vizuri, tayari mpira ule umekwisha kwenda nje.
Kevin Lenin, na hii ni nafasi yake ya pili anaitengeneza kwenye mchezo, lakini anashindwa kuwa na umakini wa kutosha. Ni miongoni mwa nyota ambao wamekuwa na kiwango kizuri pia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya.
Amepata mpira wa kutenga, na mara ya mwisho kucheza mpira kama huu wa kutenga dhidi ya Morocco, Aaron Teboho Mokoena alifunga bao safi kweli kweli. Wako wameweka ukuta, wako pale Steven Moreira, Joao Paulo, lakini Vozinha naye akitoa maelekezo kwa wachezaji wake. Nyuma ya mpira ni Percy Tau pamoja na Aaron Teboho Mokoena. Nani kwenda kuchukua ama nani kwenda kuvaa viatu vya ushujaa? Tuione Percy Tau ama Teboho Mokoena. Wacha tutazame. Teboho Mokoena imebatiza tena. Teboho Mokoena weka ile, imekwenda juu. Haijawa bahati nzuri kwa upande wake leo.
Alitenga mpira vizuri Teboho Mokoena, kamtazama goalkeeper ameenda wapi, lakini baada ya kucheza shuti lake likababatiza kwa walinzi wa kikosi cha timu ya taifa ya Cape Verde, na hata mpira wa pili ulivyorudi pia hakuweza kutumia vizuri na akapiga shuti ambalo imeenda kwa mbamba juu, ameshindwa kuandika goli la kwanza. Kitu pekee ambacho kinawasaidia Cape Verde mpaka hivi sasa kwenye maendeleo yao ya soka, kwenye benchi lao la ufundi lote, Bado anaonekana kuwa ni mazuri kwa Cape Verde, na ushindi mkubwa zaidi ambao Cape Verde wamewahi kuupata waliupata mwaka 2015 ambapo walishinda magoli 7-1 dhidi ya Sao Tome and Principe. Visiwa hivi vya Sao Tome and Principe ndo ushindi mkubwa zaidi ambao wamewahi kuupata Cape Verde, ushindi wa magoli 7.
Ryan Mendes na cross nzuri sana katikati, imekataliwa ile. Nyosha msuli yule, amekwenda tena nje. Ameutoa tena. Amewahi tena kwenye mstari, ametoa Ibrahim Fosa Modiba. Cabral ameutenga kwa Ryan Mendes. Ilikuwa ni ngumu na tayari wamefanya madhambi. Jandala amethibitisha hilo.
Ilikuwa nafasi ambayo waliipata Cape Verde, mpira ni kama ulikuwa unaenda nje, lakini ukagongwa ukarudi tena ndani. Angalia ilivyokuwa. Kwanza zilipigwa 1-2, ikapigwa pass, Mendes akahamisha tena mpira, akacheza cross, ukapanguliwa ukarudi, akainyosha mpira. Ulikuwa wakati mpira unataka kwenda nje, alienda kulala jezi nambari 18 wa kikosi cha timu ya taifa ya South Africa, Gomolemo Kekana,
Gomolemo bila shaka.
kaenda akazuia ule mpira ulikuwa unatoka nje ukarudi ndani. 55 mpaka hivi sasa bado milango ni migumu kwa timu zote mbili, sio South Africa wala Cape Verde ambaye tayari ameshapata kitu. Wote ngoma ni sare, draw ya 0-0 ama 0-0.
Joao Paulo amepitisha pasi nzuri sana akiingia katika eneo zuri Rodriguez, namna gani? Nafasi ya dhahabu amepata Garry Rodrigues, lakini hajaitumia vizuri. Ilipitishwa pasi nzuri sana na Joao Paulo upande wa pembeni. Alikuwa kwenye mstari mmoja na hakuotea. Akaingia kwenye eneo zuri, lakini akapiga pale pale alipo Ronwen Williams. Sphephelo Sithole, Themba Zwane. Themba Zwane amepitisha tena juu kwa Percy Tau. Ameweka pasi nzuri sana katikati akimtafuta Evidence Makgopa. Vozinha amesimama maridadi akisabiana na Roberto Lopez. Ikwenda kunyongwa ndani, lakini Roberto Lopez akaenda kumsimika Vozinha kwenda kupata mpira wa kona kwa mara nyingine tena. Na ndio ambao wamecheza kona nyingi zaidi. Amewekwa ndani Kelvin Lenin. Yeye ndiye ambaye amefanya madhambi, ndiye ambaye yuko chini yeye pamoja na Gomolemo Grant Kekana.
Kwa nafasi ambayo walipata Cape Verde, chezwa cross, lakini kwenye harakati za kuokoa na kushambulia wakagongana, na ni muda wa watu kupata kwanza huduma ya kwanza. Ronwen Williams, kapteni wa kikosi cha timu ya taifa ya South Africa, akiendelea kutoa maelekezo.
Kuchezea mpira
Kitu cha kushangaza
imezungushwa tena nzuri ndani, imedhibitiwa tena, ametoa nje kabisa.
kwa upande wa Cape Verde, wachezaji wazuri ndio wanatolewa. Gari pamoja na kwamba hajawa na ufanisi kwenye matumizi ya nafasi, lakini amekuwa ni mchezaji msumbufu sana kiasi kwamba unakuwa naye unafuzu kwenye kombe la dunia, lakini mara ya mwisho ni mwaka 2010 ambao wao pia ndo walikuwa waandaaji wa michuano yenyewe. Siphiwe Tshabalala akifunga bao bora kabisa ya michuano ya kombe la dunia mwaka 2010 ambayo ilifanyika pale nchini South Africa, na Spain ndo alikuwa bingwa wa michuano hiyo ya kombe la dunia.
Imepitishwa tena katika nafasi nzuri, anajaribu kuzunguka. Kenny anajaza tena katikati, Cabral kwenda juu ya lango, kimwambia ungeweka hapa Manuel Bebe. Alikuwa kutoa pasi nzuri sana Jovane Cabral, kanyosha msuni chini chini. Kenny Santos Rocha. Cape Verde anatumia nafasi lakini kuzitumia ilikuwa ni ngumu. Wanatengeneza nafasi lakini utumiaji wa nafasi hizo umekuwa ni mbovu. Wanatengeneza nafasi nyingi sana.
Light hizi nafasi zingetengenezwa. Nyuma ya mpira yuko Kenny Santos Rocha, Winnie Semedo akitoa macho kweli kweli. Ni eneo zuri, imezungushwa nzuri sana ndani. Joao Paul amejaza tena ndani nzuri. Ili Semedo amecheza kichwa kimekwenda nje. Kwa nafasi nzuri ametengeneza. Cape Verde ametengeneza nafasi nyingi, lakini kuzitumia kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, anakwenda kupiga Teboho Mokoena. Katika maeneo kama hayo, wachezaji wa Afrika Kusini wamekuwa wakatili zaidi. Tizama Teboho Mokoena jinsi ambavyo anatweta. Kitizama dua zinapigwa, hawa wanaomba njaa, hawa wanaomba chakula. Teboho Mokoena amezungusha tena ndani ile katika eneo zuri, kutoa mpira ule Aubrey Mafosa Modiba. Teboho Mokoena tena amejaza ndani katika eneo zuri, imetolewa. Manuel Bebe apelekwa tena pembeni. Teboho Mokoena, Sithole babatiza kwa kunyosha msuu, lakini libabatizwa. Zimeongezwa dakika 5 kufidia utimilifu wa dakika 45 kipindi cha pili. Tuone nani ambaye atatumia vizuri dakika 5 hizi ambazo zimeongezwa. Tena amecheza mpira mrefu sana pembeni. Willy Semedo. Willy Semedo amewekwa chini. Mwamuzi anapeta na mchezo kama ilivyo kawaida. Themba Zwane. Teboho Mokoena. Amepitishwa katika nafasi nzuri. Nafasi ya mwisho amegonga chuma, imerudi tena.
Kwa ni nafasi nzuri ambayo ameipata Cape Verde kupitia jezi nambari 9. Angalia ilivyokuwa, anaondoka ikachezwa cross, lakini hajaweza kuitazama vizuri Ronwen Williams kwamba amekaa vipi. Na hiyo nafasi ambayo alipata Angola, lakini hajaweza kutumia. Kwa nafasi nzuri sana, lakini Ronwen Williams endelea kushangilia, miongoni mwa magolikipa wazuri pia kwenye mikwaju ya penalty. Hao ni mashabiki wa Angola.
Jean Dala kutoka Kongo tayari ameita manahodha timu zote mbili na wameshachagua upande wa kwanza kwenda kudaka penalty, na sasa ni vita ya magolikipa wawili Vozinha pamoja na Ronwen Williams kwenda kuziokoa timu zao. Hapa mbinu za walimu ziko mbali kabisa kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, na ni mchezaji mmoja mmoja ambaye anakwenda kutumia ufundi wake Hugo Broos akiendelea kutizama.
Amekwenda kuweka, imetoa nyingine tena. Ronwen Williams. Ya tatu pia ametoa. Baada ya kutoa zote, Ronwen Williams ametoa pia ya tatu. Imekwenda kuchezwa vizuri na Duarte. Hiyo nayo pia akalima nayo.
The penalty shootout ended with the score of 2-1. Well done to the both team and congratulations to South Africa for qualifying.
TV3, TV3, game on.